Habari wapenzi wasikizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tuende kuangalia jinsi ambavyo unaweza kumsaidia mhitaji. Ni muhimu kusaidia wahitaji kwa sababu unapomsaidia mtu kwa njia moja au nyingine unahusika au unakuwa na mchango katika kubadilisha maisha yake kutoka katika hali ya chini kwenda katika hali ya juu. Watu wengi sana ambao wana kipato cha kati au kipato cha chini wamekuwa na excuse nyingi sana, wamekuwa na sababu nyingi sana ambazo wanazitumia kusema kwamba eti hawawezi kusaidia watu wengine ambao ni maskini au wasiojiweza. Mimi nasema ni hapana, kila mtu ana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, haijalishi kiwango cha uchumi ulicho nacho. Nitakupa tu mfano mdogo kwamba wewe unakula milo miwili na familia yako, lakini kuna mtu mwingine hata ule mlo mmoja haupati. Je, ni vibaya ukakata nusu ya mlo mmoja ukasaidia mtu mwingine ukaokoa maisha yake? Kama hilo halijakuelea vizuri, unaweza kuwa una nguo ambazo zimechakaa, unavaa nguo zote zimechakaa, una nguo 10, nguo 15, hata kama una nguo 5, lakini kuna mwingine hata nguo ya maana ya kuvaa hana, anavaa ngozi au anavaa nguo moja kila siku ambayo anakosa hata muda wa kuifua. Je, ukimpa nguo moja utakuwa haujabadilisha maisha yake, haujafanya kitu katika maisha yake, utakuwa umefanya kitu katika maisha yake. Unaona? Unaishi kwenye nyumba kubwa ya kifahari nzuri, lakini mwingine analala nje na familia yake. Je, kumsaidia hata kodi akapanga chumba cha bei rahisi, au ukamhifadhi, ukamtafutia chumba hapo nyumbani kwako, ukamhifadhi kwa muda, utakuwa hujachangia katika kubadilisha maisha yake, utakuwa umechangia. Mwanao ana uniform nyingi sana, nyingine zinakaa store, zinaliwa na panya, zinaharibika. Lakini jirani yako mtoto wake nguo anayoenda nayo shule imechanika chanika. Je, ni vibaya ukachukua zile zilizopo store ambazo hazijaharibika ukampa akavaa? Una maviatu mengi sana hapo nyumbani kwako. Hayo maviatu yanaharibika tu kwa sababu huyavai. Je, kupunguza baadhi ya viatu kuwapa wahitaji wasio na viatu itakuwa ni jambo baya? Hapana. Kumbe basi kila mtu ana kitu cha kutoa, kila mtu ana kitu cha kumsaidia mtu mwingine na kumsupport mtu mwingine. Tubadilishe mawazo yetu kwamba eti kutoa ni lazima tuwe mabilionea, ni lazima tuwe kama wale watu ambao tunaona kwenye TV wakina Mo, Bakhresa na wengine. Hapana, hata kwa hicho kidogo ulicho nacho unaweza ukamsaidia mtu mwingine. Kuna watu wengi sana ambao wanashindwa kuendelea na elimu ya juu kwa sababu hawana fedha, lakini wewe una fedha, una mamilioni hapo benki. Je, kumsapoti mtu mmoja ni vibaya? Una mafedha nyingi na umeendelea kuzikumbatia, na kwa sababu ni nyingi sana unafanya maasi, unafanya fedha zako vibaya, kufanya anasa. Lakini ungeweza kuwasaidia wale watoto wa maskini, basi ungeweza kubadilisha maisha yao. Naomba tubadilishe mtazamo wetu. Uwe tajiri uwe maskini, tafuta mtu wa kuweza kubadilisha maisha yake. Mwingine anahitaji shilingi 500 yako tu, mwingine anahitaji tu nauli. Hebu tusaidiane. Sio lazima mtu akufuate kwa mimi na shida, lakini unaweza kuona hali halisi ya maisha ya mtu na ukaweza kumsaidia na Mungu atakubariki. Na mimi hadi hapo mmeweza kupata kitu. Mimi hapa na msiji wako MCFR. Kama umejifunza kitu, naomba comment hapo chini. Lakini kama una swali, naomba pia kama una swali naomba comment hapo chini. Kama huja subscribe bado, naomba ufanye hivyo. Until next time, ukitaka tutumie maoni yetu kwenye email yetu ni hiyo.